Tume ya kutetea haki za binadamu nchini imedai kuwa mfalme wa Uingereza Charles wa tatu anafaa kuomba msamaha rasmi kutoka kwa taifa la Kenya kuhusiana na ukatili uliotokea siku za ukoloni, la sivyo ujio wake utakuwa na doa. Tume hiyo aidha imetishia kuandaa maandamano hapo kesho mbele ya sanamu ya Dedan Kimathi kupinga ujio wa Mfalme Charles na Malkia Camilla. Mwanahabari wetu George Maringa na maelezo zaidi.
Kwa takriban wiki 3 sasa, maandalizi yamenoga ili kuwakaribisha nchini Kenya mfalme wa Uingereza na Jumuiya ya Madola Charles Philip Arthur George Windsor na malkia wake Camilla Parker Bowles. Lakini siku 2 tu kabla ya mfalme na malkia kuwasili nchini, manunguniko yameibuka kutoka kwa tume ya kutetea haki za binadamu nchini KHRC. Wakizungumza na wanahabari siku ya Jumapili, wanachama wa KHRC wanataka masala kadhaa kuzingatiwa, haswa madhila na mateso waliopitia mababu zetu kwenye mikono ya wakoloni wa kutoka Uingereza. Fauka ya hayo, wametaja masala matano yenye utata mkubwa na ambayo wangependa yasuluhishwe mara moja.
Political repression during the colonial rule, that's between 1895 to 1963 when Kenya got independence.
Masala mengine ni mashamba waliopokonywa wa Kenya, ukiukaji wa haki za kibinadamu na uwepo wa wanajeshi wa Uingereza nchini Kenya kupitia mpango wa Batuk.
There is no indication that the king plans to meet with all the diverse groups of victims of gross human rights violation perpetrated by the brutal colonial regime.
Hivyo basi, kulingana na KHRC, mfalme anafaa kuomba msamaha rasmi hadharani.
Unconditional public apology and official acknowledgement of the wrongs which have been committed so far.
Vilevile wangependa mali zilizonyakuliwa humu nchini na kusafirishwa hadi Uingereza kurejeshwa, kuwepo kwa fidia kwa waathiriwa wa ukoloni, pamoja na kuzihusisha tume za kutetea haki za binadamu kwa mipango maalum ya nchi zote mbili. Yote haya la sivyo, KHRC itafanya maandamano.
We continue to celebrate our Mau Mau heroes. We continue to ask where the body of Kimathi is. We continue to ask for justice, and we shall be at the Kimathi statue.
Mfalme na malkia watawasili nchini siku ya Jumanne tarehe 31 mwezi Oktoba, na ziara yao rasmi itajumuisha kaunti za Nairobi na Mombasa pekee. Wawili hao wataondoka Ijumaa tarehe 3 mwezi wa Novemba. Itasubiriwa kuona iwapo Mfalme Charles wa tatu atazungumzia masala yanayokwaza KHRC. George Maringa, TV47, Nairobi.